Kwa majina ninaitwa Johnson Eli Mgimba, ni katibu wa hamasa na chipukizi mkoa wa Njombe UVCCM. Siku ya leo nimewaita ndugu waandishi wa habari, ninataka kuzungumzia jambo ambalo linaendelea katika mkoa wetu wa Njombe, swala la mauaji ya watoto. Unajua jambo hili wote tukikaa tukitafakari, mtoto ambaye hana ugomvi na mtu yeyote yule, hakuna mtu mwenye akili ya sasa kwamba akigombana na mzazi aenda kalipize kwa mtoto, hakuna anayeweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo jambo hili obvious kwa mtu yeyote ukimhadithia linaenda moja kwa moja ni masuala ya imani za kishirikina. Imani za kishirikina kwa haraka haraka katika mkoa wetu wa Njombe ni wale wanaotafuta maisha ya shortcut, ni wale wanaotaka kutafuta fedha kwa njia ya shortcut, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wale ndio wameendea kuwadanganya, kuwafanyisha mambo kama haya. Sasa mimi naomba nitoe rai kwa wananjombe wote, hebu tusianze kuuletea laana mkoa wetu, mkoa ambao Mungu ameubarikia kila kitu, una ardhi nzuri, una mvua ya kutosha, tuna kila kitu tunaweza kukifanya. Hebu tuache masuala ya kutafuta utajiri wa shortcut. Maana sasa niende moja kwa moja kwenye point hapo, tusiende kuzunguka mbuyu. Na vijana wengi mkoa wa Njombe ndio vijana wengi tunasikia mtaani. Sasa kama tunasikia ni lazima tusemezane jambo hili. Vijana wengi wanataka maisha ya shortcut. Hebu tuache kufanya jambo hili, tuingie shambani, tutafute fedha. Njombe ina kila aina ya biashara unaweza kufanya. Vijana wenzangu na washauri, tuende tufanye kazi, tuache haya maisha ya shortcut. Na wale wengine wanaotafuta uganga kwa mambo ya imani nyingine zao ambazo wanazijua, basi nao tutaona namna ya kuwafikia kuweza kuwakemea jambo hili. Na swala la pili, basi niombe taasisi zote zinazokutana na watu, na maanisha wachungaji, walimu, popote unapokutana na kundi la watu, hebu tunyanyue sauti, hebu tupaze sauti kulikemea jambo hili kwa nguvu zote. Jambo hili linaitia doa mkoa wa Njombe, linatia aibu mkoa wa Njombe, lakini kubwa zaidi linatuletea laana. Ipo siku kuna mikoa huko inapata shida, haina mvua mwaka mzima na watu wapo wanaishi. Sasa sisi Mungu ametukirimia kila kitu, alafu tunafanya ujinga ujinga huu wa nini? Hao watu tunawaomba vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinahusika, tunaomba tuwasisitize, hebu watafute kila namna ya mbinu. Na hapa ndo ambapo naomba nitoe ushauri kwa RPC na mkuu wetu wa mkoa, hebu iundwe operation maalum. Hili jambo limekuja kama janga, kwa hiyo ni lazima tulitreat kama janga, ni lazima tulivamie kama janga. Tunaomba kikosi maalum kiundwe cha kuhakikisha ufumbuzi wa jambo hili unafanyika mara moja. Maana mpaka sasa watu wameingia taharuki, hawajui ni nini kinaendelea. Kwa hiyo tunaomba kiundwe kikosi maalum cha operation ya tokomeza haya mauaji ambayo yanaendelea kuitikisa mkoa wa Njombe. Ni aibu kubwa ambayo tunailetea. Tunamuomba RPC, tunamuomba mkuu wa mkoa na wale wote wanaohusika na swala la ulinzi na usalama watuundie hicho kikosi, na sisi vijana tupo tayari kuipa sapoti wa sapoti zetu zote kuhakikisha tunatoa ushirikiano ili jambo hili tuweze kulitokomeza. Mbona tumeumaliza mwaka 2017, 2018 kwa amani? Kwa nini tunaanza mwaka 2019 kwa balaa hivi? Kwa ni lazima tuingie vitani kwa nguvu. Ushauri wangu, vijana turudi tufanye kazi. Taasisi zote zinazohusika zinazokutana na watu wote tunyanyue sauti, tupaze sauti kukemea haya mauaji.